Kwa muda mrefu mmekuwa mkikosa ubingwa wa ligi kuu na sasa umeingia Jangwani.
Kama kawaida, kama mlivyoona, tulijiandaa kwa ajili ya ubingwa. Kweli ni kwamba tulikosa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini kwa kipindi hiki, kwa msimu huu tulijipanga, na wenyewe mmeona mpaka sasa hivi ni timu pekee ambayo haijafungwa kwenye msimu huu wa 2021-22. Na ninaamini pia kilichobaki sasa baada ya kuchukua ubingwa ni kuchukua ubingwa bila kufungwa, unbeaten. Hii ndio Yanga, Yanga ya viwango, Yanga mpya. Na subirini usajili ujao ndio itatisha zaidi. Na ninaamini mara 4 mara 5 zaidi tutachukua ubingwa mfululizo.
Katika kipindi cha msimu huu kuna muda timu kama ilikuwa inashuka inakaa sawa, ilikuwepo pressure kwamba huenda mngekosa tena ubingwa.
Hapana, ni game tu. Mpira unajua, unapojiandaa mwenzio pia anajiandaa. Na kwa hali nilivyoiona timu yetu imekuwa vizuri kwenye viwango vyote. Nadhani gap tuliloliona tuliziba kwenye usajili mdogo na timu sasa hivi imetulia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hali ya mchezo, na mara nyingi hauwezi ukawa katika hai katika kipindi chote, kuna kupanda na kushuka, lakini kwa hali halisi Yanga ni tamu, Yanga ni nzuri, na kwa mwendo huu tutatisha zaidi.